Wake. Nazungumzia sana mambo ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Biblia inafundisha vyema kabisa, asubuhi na mapema, siku ya kwanza ya wiki, Mary Magdalene na Mariamu yule mwingine walienenda katika kaburi. Na kushangaza ni habari ambazo ama vile ambavyo waliona kaburi likiwa. Biblia inasema, na tazama, palipokuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Tatu. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Fikisha tu hapo. Ukienda chini yake kabisa utaona ya kwamba palifika mahali ambapo habari hizi zilipofika hata kwa wakuu walijaribu kuzitengeneza na kuweza kuleta, inaitwa nini? Kuleta ongo hata kwa walinzi, ili waweze kupeana habari kinyume tu, kusionekane ni kama ilifanya kazi. Praise the name of the Lord Jesus. And the Bible says wakapewa pesa nyingi, wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi. Na ukisikia Biblia inasema fedha nyingi ni nyingi. Haleluya. Na ili waseme, wakisema semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Uone vile mwanadamu anamalizwa kazi mbaya. Hawa ni walinzi ambao wanalinda mwili wa Yesu ili usije ukachukuliwa au kuibiwa, na wanafaa walinde, lakini wanaona afadhali kuanguka mikononi ya wanadamu kuliko mikononi ya Mungu. Kwa hivyo wanaambiwa useme mlilala, na hiyo ni hatia tayari. Kama wewe ni askari na unatoa ushuhuda ya kwamba kulibiwa nikiwa nalala, tayari ni shida kama askari ama kama mlinzi. Lakini wao waliona ni vizuri hata afadhali wajitwike mzigo wa kulala kuliko kuelezea vizuri kile kilifanyika. Na walijionea na macho vile kumetokea. Yesu ndiye huyu anatoka kaburini na ndiye huyu anakuja, na wakasimama. Biblia inasema wakasimama kama watu ambao wamepigwa ama yani wamekaushwa. Lakini hiyo hakutaka kusema kwa sababu kungekuwa na habari za kuendelea. But the good news ni ya kwamba habari njema lazima ziendelee. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakapeana habari ya uongo na wakazidi kuifanya hivyo. Church of God. Akitaka Bwana, mimi wakati tunazungumza juu ya wokovu ama juu ya msalaba, ni vizuri wewe na mimi tujiulize ilikuwa ni sababu ama ilimgharimu mwana ya Mungu hali hiyo sababu gani? It was because of our entirety. Praise the name of the Lord Jesus. It is because kwa maisha yetu akabeba msalaba, akaweza kupitia aibu yote, akafanyiwa mzaha. Wengine wakamwambia kama wewe ndiye mwana wa Mungu na wewe ulikuwa unafanya hiki na kile, si ujiokoe? Bali Yesu Kristo alisimama wima, alijua sababu iliyemleta ni kuniokoa, ni kukuokoa, ni kuweza kutuondoa katika mateso, katika hali ambayo ilikuwa imewekwa sahihi ama ile hali ya makubaliano ya mwanadamu. Alikuja ili Aweze kufuta nguvu ambazo zilikuwa zinapinga hali ya kuendelea kwako, hali ya msaada wako ulikuwa umepingwa kila saa, ungeweza kujipeleka wewe mwenyewe uweze kuitisha kutoka kwa Mungu Baba. Na ndiposa Biblia inafundisha kitabu cha Isaia 53:3 inakuanzia pale, anasema yeye ambaye haliweza kuchukuliana na hali zetu, haliweza kuelewa hali ya maisha yetu, yeye ambaye alikuwa alidharauliwa, alifanywa maovu kwa ajili yetu. Praise the name of the Lord Jesus. Kwa hivyo wewe, Yesu Kristo mwana wa Mungu alisimama kwa nafasi yetu. Mpendwa, ni vema kila mmoja wetu tunapoangalia kitabu cha Isaiah 53 verse 3, it talks about to whom has received the message. Ni nani ambaye amepokea ujumbe? Kwa sababu ujumbe hauhubiriwi leo, haujahubiriwa leo. It has been there since the time immemorial. But you must believe in the message. Sio tu kusikia, kwa sababu ujumbe huu tukitoka hapa, ukienda kwa nyumba yako, ufungulie runinga, utasikia ujumbe wa kufa na kufufuka kwa Yesu. Haleluya! Ukiwa hata kwa magari, watu wataweka kwa TV zao, kwa redio zao, kufa na kufufuka kwa Yesu. But to whom has received that message? Have you believed the message? Give us verses 1. Have you believed that message? Because the problem is not the message. The problem is receiving and believing the message. The message that Jesus is the Son of God, that he went through what he went through kwa sababu yangu na kwa sababu yako. And he says, who has believed the message and to whom and the arm of the Lord been revealed. Nimesikia ushuhuda hapa, watu walikuwa wagonjwa, Mungu ameingilia. Huyu ni kuona na kushuhudia nguvu ya mkono wa Yesu. Bwana asifiwe. So we can see truly the arm of the Lord has been revealed to us. Hallelujah. We have believed the message and the arm of the Lord has been revealed to our life. That's why tumesimama hapa na tunasema kama si Mungu singekuwa hapa. Hallelujah. Kwa hiyo mkono wa Bwana umetushindania. Ukienda 59 ya the same Isaia inasema mkono wake Bwana, ule mkono sasa umetutendea, huyu mkono wake si mfupi. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. He said, surely the hand of the Lord is not too short. Ya kwamba mkono huu si mfupi, utakufikia hata kama uko wapi wewe. Ulifikia Danieli akiwa katika ile tundu la sele la simba. Haleluya. Unafikia wengi. Mkono wake Bwana si mfupi. Haleluya. Usifike mahali na anasema sikio lake pia, sikio lake nasikia that his ears is not too dull to hear you. Ni nini hiyo ambayo unamwambia Mwokozi? Tumesema msalabani pake Mwokozi ndipo natulia pale pale. Ni ukweli umetulia ama unasumbuka? Bwana Yesu apewe sifa. Kweli umetulia ama unasumbuka tu? Na kitabu chake Yohana Mtakatifu 14 anasema msifadhaike mioyoni. Lakini tunapoimba tunasema pale pale, pengine tunatulia, but is it true? Bwana Yesu apewe sifa. We need kile ambacho tunasema iwe ni kweli kwa mioyo yetu. Anasema msifadhaike. Unafadhaika juu hauna fedha. Je, fedha na wewe ni nini cha muhimu? Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Msifadhaike mioyoni, Mungu. Yote yamekwisha, lakini sisi bado tunajua. Kitabu cha Mathayo 6:28, tufunguliwe pale tu kwa njia hiyo. Tunahubiri njia hiyo katika jina la Yesu, kwa sababu ni njia ya msalaba tu, hakuna jambo lingine.
Are this? Why do you say it? It gives you a distinction. Verse 32 inapea distinction. Sisi tusomeni pamoja. Matthew 6:32 inasema nini?
For the pagans run after those things, and your heavenly Father knows that you need.
The patterns. Hallelujah. Where are you? Kumaanisha ukikimbizana nazo ya kwamba afadhali uwe upate, afadhali uibe upate, hata wewe usemekane uko naye, then wewe umeenda njia isiyo ya msalaba, kwa sababu Baba wetu wa mbinguni yeye anajua tunazihitaji, lakini kuna njia yako yangu ya kuipata. Kuna pagan run after these things. Kuna mtu halali juu fulani alinunua gari mpya, sasa halali akifikiria vile na yeye kama wote mimi lazima ainunue, kama ni kuua, kama ni hapana. Wait for the appointed time of the Lord. Praise the name of our Lord Jesus. Hallelujah, kanisa la Bwana. Now we are celebrating about we have a wedding, we have this. Kuna kijana, kuna msichana, kuna mtu anakosa usingizi. Wait upon the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Hii usije ukaingia kwa njia ya wasioamini, kwa sababu wasioamini ni mashindano ambayo haina faida, lakini wanaoamini wanajua wakati wa Bwana ukifika umefika, na hakuna when the Lord says yes, no, no mchawi, no man will say no, or can shut the door the Lord has opened. Hallelujah! Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kitu kizuri kama kungojea Bwana. Yesu akisema ndio, ndio yake inatosha. Hallelujah. Yeah. Hata waseme ama iseme. Ni vizuri mpendwa. The message which I already delivered to you ourselves is the benefit of encountering with the risen Christ. The benefit of encounter with the Christ. Hallelujah. The benefits. The benefits. In Psalms 103, it tells us that we do not, let us not forget the benefits. Amen. Praise the name of the Lord Jesus. Praise the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Today the message is the benefits of an encounter with Christ. I can tell it on a list and list and list, endless list. The benefits are attained because of an encounter with the Christ Jesus. Mchungaji wenu ambaye unaona hapa, kama sikuwa na kupatana na Yesu, sijui hata hali ingekuwaje, sijui ni nini ningejivunia ama ningesimama naye niseme hii imefanyika, bali kwa sababu ya Yesu, I tell my soul as the David, as the psalmist says, do not forget the benefits. Praise the name of the Lord Jesus. Do you want to know one of the benefits? Verses 3. Who forgives all your sins? That is a benefit. Sema kule mbele. Bwana asifiwe. You may think that the benefit, the first one is having a car, or is having a good house, or is having a husband or a wife. No. The first one is that he forgives all our sins. Ngepea Yesu makofi mazuri kanisa la Bwana. Kama inaeleweka vizuri. Forgiving the sin. Unafikiria ni watu wangapi wameweka advocates and lawyers na makoti imefunguliwa kwa sababu ya mtu amekataa kusamea mwingine? Mpaka wamepewa kwa mediators, wamejaribu kuwa mediated, wamezungumziwa, anasema usio ni kaburi. Kaburi itatutenganisha naye. But now Jesus, the benefit number one, and that is what brought him from heavens. Bwana Yesu apewe sifa. In Sins. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah. All count it. Say it. Hata zile za sirini. Zile hata mama wajajui. Hata mimi sijui, lakini Mungu anatusamea zote. Hallelujah. Then he goes to and he heals all our diseases. And you know here you must be very careful. Because Jeremiah, it talks about sky, some of the diseases. And he says the heart. So sio ugonjwa tu wa ulemavu ama ugonjwa tu wa malaria. Anasema moyo una ugonjwa. Na hapo ndio shida. Lakini Yesu anakuponya, anatusamea dhambi zote na anatuponya magonjwa yote, hata ile ya moyo. Hata hiyo moyo, amen. Hata hiyo moyo ambayo ni ugonjwa wa kuficha. Huyo ni ugonjwa. Imagine unakaa na mtu na amekufichia mambo. Eh? Anajua wengine, unajua wakati mnaenda town na mtu anasema mchungaji, tutaonana, acha tuende nyumbani. Lakini sasa unafikiria mmepanda matatu na uko na njaa, mmeishi ukimwambia the whole mlikuwa mnatembea kumwambia vile unaona njaa. Akamwambia ah, ni ndiye kitu. Na yake kumbe na mahali ulikuwa ulisahau simu. Unarudi unakuta ameitiza kuku. Haijawasoka. Kwani umerudi? Ambia hapana, ni simu nilikuwa nimekuta. Hii nazo mali ya fulani hii. Sasa nakupea dini za mnuasi. Hayo leo huko. Sasa wewe ukitaka vizuri sifanye huko, wewe chukua simu uende. Sauli ukweli alikuwa na ugonjwa wa kuficha. Alikufichia na pesa, anataka kula kuku. Haleluya. Mwanadamu ana ugonjwa wa kuficha. Haleluya, kanisa la Bwana. Lakini Yesu alituponya yote. Verse 4. Verses, who redeems your life? Redeeming. Yeah? Who redeems your? Who redeems our? From the pits. Ah, shimo. Yaani hujui wewe na mimi wakati ulizaliwa. Shetani alikojea. Wajua siku hizi mnaonaga tu movies kwa watu wanaweka chupa na nini na wapi na tu nini hizo. Si ya kwamba hao watu wanajaribu kuleta ukweli ule uko in the spiritual realm. Watu vitu aidha kwa shimo na inafunikwa ama kwa vitu na inafunikwa. But Jesus, the time of Jesus at the cross was to set us free from all this kind. Wewe hujui ulizaliwa wapi? Wewe hujui hata kijina ni jina ulizaliwa kwani ukaitwa Gor Mahia, ukaitwa kijina. Eh? Kaitwa hiyo majina. Na hujui hiyo jina ya kweli ilifunika mahali, alifunikia mambo. Bali katika hiyo Yesu anajua huyu ni wangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kando na jina, kando na hii, huyu ni wangu. Nitamuondoa huko kwa hiyo shimo. Praise the name of the Lord Jesus. And the crown after amekutoa kwa hiyo shimo, he crowned us with love and compassion. Oh, hallelujah. Patia Bwana Yesu makofi mazuri kanisa la Bwana. Hallelujah. He crowned us with love and compassion. Ni vizuri kila mmoja wetu tukajua kwamba the time of Christ of Jesus the cross haikuwa bure, ilikuwa na umuhimu wake. Na yeye ndio nilisema neno hili na sehemu hii inakaribiana sana ala na ile ambayo ujumbe tulipata wiki iliyopita. Compassion. Compassion. Jambo ambalo sio hali ya kawaida sasa. The Bible says always when Jesus was in the crowd was moved in a compassion.
Versions, usome moja uone vile anasema and his heart went to the people. Ni kumaanisha uchungu wao akausikia, furaha yao akaisikia, kwa sababu huwezi kuwa na moyo, huwezi kunipea moyo wako na usifeel kile niko sasa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio upendo, sio tu upendo. When Jesus loved us with love and compassion. Lakini what we do many a time, hata wakati unasikia moyo unaenda kwa mtu anasema wewe rudi, kwani ni wewe unaenda kwake aje? Unamsaidia hivyo aje? Unataka kuingilia mpaka wapi wewe? Imagine Yesu moyo wake ungerudi. Halo? Halo kanisa la Bwana. Moyo wa Yesu ungerudi, tungeweza kubebana na hiyo msalaba sisi? Lakini moyo wake ulienda kwetu, na akaona vile tunaenda kama kondoo wasio na mchungaji, vile tumekuwa na mateso na shida. Moyo wake ulipoenda, hata anapopitia hii ya mateso ya kubeba msalaba, ni hakuifeel tena, alikuwa anatufeel sisi ndani yake. Hallelujah. Praise the name of the Lord Jesus. Hallelujah, kanisa la Bwana. Ni vizuri kila mmoja wetu tukatambue the hali ya Yesu kwa maisha haya, na hali hiyo inatuletea benefits nyingi ama wema mwingi katika maisha haya. Mifano ni mingi. Point number one is that Jesus is familiar with our infirmities. Yeye sio kwamba Biblia inasema yule ambaye aliweza kubebana na masikitiko yetu. Kwa hivyo Yesu anayafahamu vema, sio kwamba ni ngeni kwake. Kila mmoja wetu ajue hivyo. Anabadilisha roho wa kukataliwa na anatupatia roho wa kukubalika. So he opposes the rejection spirit and gives us the spirit of honor in our life in Jesus' name. Praise the name of the Lord Jesus. He brings in healing, not only physical, but also the spiritual part of it. But what is the worst of us? In Jeremiah chapter 2 and verse 13, it gives us a warning so that we may be able to carry and to exercise the cross well. Ama msalaba na njia msalaba, lazima tujitenge na mambo haya. My people have committed two sin. Wote hao madhambi mbili watu wa Mungu wamefanya. One, they have forsaken me, the springs of living water. Number two, they have done their own system, broken system that cannot hold water. Hii inasema namna gani? Watu wangu wameniondokea. And the people, the Bible says he came to his own. In the book of John chapter 1 verse 4, he came to his own, his own received him not. But those who received him, he gave them power to be called children of God. But here it says, my people, watu wangu wamenikataa, watu wangu wameniondokea. Jambo la pili, wamechimba visima zao. That is to depend on our own understanding, on our own ways and our own strength. We can never do so. Bwana Yesu apewe sifa. Kuchimba visima inasema wamejichimbia, wamejichimbia birika ya hiyo Kiswahili kali, birika iwajayo isiyoweza kuweka maji. Vile unakati maisha haya, wakati Yesu Kristo neno lake linasema yule ambaye analinda maisha yake ataipoteza, na yule ambaye ataipoteza kwa ajili yangu ataipata. Siliwaambia mafundisho kali haya. Yaani wewe huwezi kuweka maisha yako vizuri, umeanza kujitafutia vile utaishi. Hiyo ni dhambi. Bwana asifiwe. Tupe, thank you, tutumie Kiingereza. Amen. My people have committed two sins. They have forsaken me. Forsaking God is a sin. And how do we forsake God? Tunaondokea Mungu na kuona ni kama amechelewa, ni kama hafiki, ni kama toshi, ni kama nini.
Zile vitu vya vile vyoo za kuweka kwa nyumba zina hiyo let me call it mtungi inaweka maji, inaitwa system. Ni kumaanisha umejiwekea kuweka maisha yako wewe mwenyewe, you are so conscious, eh? Kila wakati wengine ndio unaona hata ukijitoa kwa hili jambo, kama ni waimbaji, kama ukisauti sana sauti itaenda. You are so unaspia. No, don't do that for the kingdom of God. Bwana Yesu apewe sifa. Pengine unaona saa hii wajua kama hapa kanisani tumekuwa na matoleo kukuchao asubuhi mapema, jioni nini? Hey, mimi niko asa. As long as you associate you are giving with the Savior, the Lord will always pour, pour in Jesus' name. Hallelujah. Lakini kama ni kwa nguvu zako itaisha. Itaisha. Lakini kama unasema Mungu umeona nina upendo wa kufanya, Bwana kila wakati atahakikisha there is a refilling, there is a refilling in Jesus' name. A good example is that the Shunammite woman ambaye anakutwa na mtumishi wa Mungu Elijah na anamwambia nitengenezee mkate nikule, na anamwambia mtumishi wangu, mimi tumebakisha kaunga tu na kama mafuta ya mwisho, tukule mimi na mtoto wangu tukufe. Ambia enda tengeneza, enda tengeneza. Sema as you have said, my Lord. Akaenda akatengeneza. And the Bible talks about the supply. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus Church. Unless we do things outside the kingdom of God, tukifanya mambo nje ya ufalme wa Mungu tutajuta. Lakini tukifanya mambo ndani ya ufalme wa Mungu, we will never, hatutakuwa na regrets why it happened. I have done it many years and I have not seen lack. I see provision in Jesus' name. I see provision in Jesus' name. Hallelujah. But when you do it, wewe mwenyewe na nguvu zako utarudi baadaye kuongea uzito wa haya mambo. Thank you. Second King 4 verse 2 downward. Nazungumza juu ya Elijah replied to her, how can I help you? And wakaendelea na mazungumzo. Praise the name of the Lord Jesus. Ni vizuri mpendwa, husisha Mungu. Unamhusisha Mungu kwa kila jambo, ama umeng'ang'ana na nguvu zako? Praise the name of the Lord Jesus. And that's why you can see the church today. It is not focal, it's not the church has no voice. Because we have gone as one of the writers of the books or the literature, Christian literature talks about all, it is written that the church is in the world and the world is in the church. Hiyo ni jambo la kuombewa sana. Kanisa iko duniani na dunia iko kanisani. Kwa sababu vile mtu wa dunia anahesabia pesa zake ama mali yake, ndio hata kanisa sasa tumeanza kuhesabu. Sema ye tutasigana. Hapana, just do it as per the kingdom of God. Hallelujah. Oh, hallelujah. Ni hakuna mahali utakaa masaa hii hiyo umeketi hapo kwa ulimwengu ukose kulipwa na ulipwe vizuri, bali kwa Mungu hakuna mtu atatoka kwa ile mlango akiwa amelipwa pesa. But it's more valuable to spend those hours here because it is your life meaning. It is the life, it is iko na uhai wako na uzima wako. Unaona tofauti? Lakini hapana, siwezi kuwa eti na kama saa. Asema kuna hizi mchungaji tunaendanga yako kazi. I believe there is no one in our midst that has such a kind of a saying. Mimi siwezi ajirika. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ni mwito wa pendwa. And if ukienda kwa hiyo haraka, usijiingize kwa raha. Kwa sababu lugha hiyo Imeharibu hata ile agency ama msisimuko wa kazi ya Bwana. Watu wanaona huyu anakuwa na bidii analipwa, huyu anakuwa na bidii anafanywa, huyu. Wapendwa, ni laana tunaalika. Na may the Lord help us. Because people walk through the desert just to spread the gospel of Jesus. They will know nothing, know nothing. And now ndio unaona kila wakati today we talk about a nation, tutakuwa na mission wiki. Utashangaa sana watu wakiuliza na tutalipwa aje? Mission ambayo mimi nilienda, tulilala kwa chini kwa floor, tukatengenezewa zile banana leaves. Tulikuwa tunalalia. Leo ulete godoro, kuna mtu ataenda mission. Tulikuwa ni ya kwa asubuhi mnatengenezewa uji, uji ya maize white na ina sukari, but a lot of joy ya kwamba mnatoka hapo mwende mwambie watu Yesu ni Bwana. Hiyo peke yake inakufanya unasikia umeshiba. Na saa 7 mnatengenezewa ugali na githeri kidogo ndiye mboga, and you eat with a lot of joy. Hatukujua kitu inaitwa mosquito net. Unaumwa, unatoka huko umefura, watu wengi wanakuhurumia, wale wajui Mungu, lakini within no time sura inarudi tena mzuri zaidi. There is a God who protects his people. Whoever is reserve his life will lose it, but whoever will lose his life for the kingdom of God will have it. Hiyo inakwambia nini? Sio uende ujianike pale upigwe bunduki, sio uende ujianike pale uue ama ufanyiwe mabaya. Ni kuanzia kwamba you surrender all unto Jesus. Hallelujah. That you have nothing. When you talk surrendering all, ni kumaanisha kwamba wewe na kila kitu ni mali ya Kristo. Psalm 24 verses 1 says, all that therein belong to the Lord. Kila kitu. The earth is the Lord and everything in it. Are you not in everything? Sisi pia ni mali ya Bwana. Ah? Haya, kanisa la Bwana. Bwana asifiwe. Sisi tusome hivi pamoja. Inasema nini? The earth is, na inaandikwa ile Lord's na inaikwa asisome, inawekwa ka S ya kumaanisha it belongs. Eh? The earth is the Lord's and everything and the world and all who live in. Where do you live? Tusimame. Praise the name of the Lord Jesus. Wewe unaishi dunia gani kama wewe si wa Mungu? Na wewe ni wa Mungu na kila kitu iko ndani yake ni yake. Sisi we are only steward. I thank God there's a time where we were teaching about the stewardship. Mwangalizi. Amen. We are only steward. Hauna gari yako, hauna nyumba yako. Saa hii watu wakiambiwa kuna mission na tuseme wewe utakuwa na watu 10, wakwa kwenda dunia. Hapana. Fungua milango. Mungu atumikiwe. Hapo mseme amen. Watu tuliibiwa mpaka hatutaki hata watu wakuje kwetu. Hapana. Waache mtu abebe laana. Mtu mmoja aliniambia ule mtu anaibaga anabeba shida zako. Haleluya, kanisa la Bwana. Amen. Amen. Jesus is the way, is the truth, and is our life. Father, we give you praise. Father, we give you honor. We give you adoration. That Jesus said that it is finished. When the Mother Magdalene and Mary, they went to the tomb, they found it empty because he was not there. People come looking for you in the areas that they've left you, thinking that you are no longer, we are not moving. There's nothing that is even as materialized in your life. They will be surprised of what the Lord has done. He says, why look the living, ama kwa nini angalia aliye hai kwa aliyekufa? Watu watakuja wakikutafuta, bali walikuacha, wengine waliacha ukikomboa, wengine walikuacha ukifanya, wengine walikuacha kwa hii shida, wengine waliacha ukiwa na ugonjwa fulani, wengine waliacha ukiwa unasumbuliwa katika mambo fulani, but they will come and they will find the Lord has already done it for you. The Lord has already rolled the stone out of your life in the mighty name of the Lord Jesus. Redeemer, we give You praise. Redeemer, we give you honor. That my Father, my God, and the Bible teaches ya kwamba wakati Yesu alikuwa anafufuka, hata wakati tetemeko lilifanyika, kulifufuka hata wengine walikuwa hata wamekufa mbele, hata magonjwa wengine wakapona. Oh, haleluya! Kanisa la Bwana, ni vizuri siku ya leo tunaposherehekea ufufuko wa Yesu, mambo ambayo inatendeka imekuwa kero kwa maisha yako, ikaweze kupata mlango, ikaweze kuondoka katika jina la Yesu. Father Lord, I give you praise. Father Lord, I give you honor. I give you adoration. For you are the Lord God who changes not. Oh, Father Lord, I worship you. Thank you so very much, O Lord. Thank you, King of Kings and Lord of Lords. Father, in Jesus' name, thank you for this beautiful moment that you are granted unto us, Lord, to listen to your word. I pray, my Father, our God, in conclusion of that scripture, oh God, we read in Matthew 28, you said we go here and make disciples of you. Father, I pray in the name of Jesus that Lord, my Father, shall be moved by thy Spirit. That Lord, we will not judge, my Father, reluctant in the gospel, but we shall move and spread the good news of Father. Pokea sifa, pokea heshima kwa kila mmoja wetu. Bwana wa mbinguni, kazidi kutenda wema pale ambapo Bwana mambo ilikuwa inaonekana imefika mwisho, kama wale walifikisha Yesu mwisho, walipoona wameweka kaburini wakafikiria imefika mwisho, lakini hawakujua hawezi fungia nguvu za Bwana. Mungu Baba ni asante. Kuna watu miongoni mwetu ambao Bwana wamefikiriwa wamefika mwisho kimaisha. Bwana wa mbinguni, naomba nguvu zako zikaondoe katika hiyo tatizo, zikaondoe katika hiyo shida, zikaondoe katika hiyo changamoto, nazo sifa na heshima za kurudia wewe. Nasi Bwana tukuishie siku zote za maisha yetu, kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, tuomba na kushukuru. Amen, amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ningependa niweze kupata mtu mmoja ama wawili. Mmoja asimame kwa ajili ya daktari aliyonena neno ya kwamba ajihisi vema, na mwingine kwa ajili ya mtoto wa huyo dada yangu. Bwana aweze kuingilia. Amemaliza wiki pale kwa imani na tena sana sana. Mama Shiro unaweza kuja pia as we just celebrate the healing of your daughter in the name of Jesus. Just ni vizuri to make it a stamp. Anyone who is standing for those families, in Jesus' name, just come close, come kuja kwa upesi tunapomalizia in the name of Jesus. Mtu akituma neno huwa silichukui kwa ujuu, kama anasema mchungaji nikumbuke, nafanya hivyo. Na kama uko pale pia unaweza kuja ulituma neno. Saa nyingine it's not just we don't take for granted. Kwa mtu alipigia simu ama kwambia ukienda kanisani nikumbuke jisikii vizuri. Vizuri kutimiza, sio kwa nguvu ama uwezo, ni kwa Roho wake Bwana, kwa jina la Yesu. Amen. Father, in the name of Jesus, wewe ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Baba, ni asante kwa sababu ya uponyaji uliyetimiza Bwana wa mbingu kupitia Baba wa mbingu Irene. Bwana wa rehema, Bwana, neno lilikuja Bwana kupitia mama anti yake ya kwamba Bwana tumkumbuke, na Bwana wa mbinguni kuna ushuhuda umemponya. Bwana wa rehema, asante kwa uponyaji huo, tunaweka muhuri ya kwamba ni kamili. Bwana, kwani wewe hauponyi nusu, unakamilisha. Asante Bwana wa mbinguni, juu ushuhuda huo unainua na jina lako na kulitukuza wewe mwenyewe. Asante Bwana wa mbinguni, mtumishi wako Bwana wa mbingu, tuungana pamoja na kanisa lako kutangaza ya kwamba Irene amepona na uheri wa afya kamili katika jina la Yesu. Toba na kushukuru. Amen, amen. Mtumishi wako Bwana amekuja kwa niaba ya daktari aliyenena akaniambia jinsi vyema Mungu wetu. Bwana wa mbinguni ndiyo yeye ni daktari Bwana wa rehema, lakini anajua kwamba Asante Mungu wa mbinguni, asante Mwokozi. Kwa imani tuungana pamoja kutangaza uponyaji huo ukaambatana na mwili wake na viungo vyake ambavyo vina wema, kwa sifa na utukufu wako. Mtumishi wako ambaye amesimama kwa niaba ya daktari na jamii, naomba Bwana wa mbinguni, uponyaji ukashuka na ukatukuke na kuinuliwa milele. Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru. Amen and amen. Dada mpendwa ambaye amesimama kwa ajili ya Teddy na mtoto wake ambaye hajihisi vema, Joy, Mungu wetu, twaomba katika jina la Yesu kuungana na imani ya dada mpendwa na kanisa lako na mtumishi wako, mtoto huyu Bwana apate nafuu, mtoto huyu Bwana aondoke kwa kitanda ya hospitali. Juu una uwezo wa kutenda hivyo, mrejeshee ngozi yake, muondolee maumivu, mponye vidonda hizo kwa sifa na utukufu wako Bwana. Asante kwa uponyaji wako, kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen and amen. God bless you. Amen. Amen. Yesu makao mazuri. Sio makosa kumshukuru Mwokozi. Amen. Father, in the name of Jesus, kwa kushukuru na kuinua wakati mwema ambao umetubariki nao. Asante Mwokozi kwa taifa hili. Asante Bwana wa mbinguni, kwani uongozi toka juu mpaka chini Bwana, tunaamini ni wewe Bwana wa mbingu uweka kwa kila mahali Bwana ambapo ungehitaji kuwa na uongozi. Tuomba Bwana wa mbinguni, tuombea the executive, tuombea legislatures, tuombea judiciary Bwana na parastatal zote na wote Bwana wanaohusika katika taifa hili kwa uongozi mmoja kwa nyingine. Bwana, the counties, Mungu wetu na Baba yetu, kila idara na kila maji, Bwana ukawe pamoja nao, kawape hekima ya kutosha. Tumekataa roho zote ambazo zinaweza leta chuki katika taifa hili. Tunapokaribia Bwana uchaguzi wa 2027, tunaomba Bwana wa mbinguni tukajue wewe ndiye unashusha na ndio unainua. Mungu Baba ni asante sababu Bwana tazidi kutupea uongozi na viongozi wana maadili na zaidi yote wanajali taifa katika jina la Yesu. Heshimika, inuliwa, linda wale wako kwa kiti na uongozi kwa sahihi, wao na jamii zao kwa jina la Yesu. Mungu Baba ni asante, linda kanisa, linda taifa, linda jamii kwa heshima zako. Tukuka, inuliwa milele kwa jina la Yesu twaomba na kushukuru. Amen and amen. Amen and amen. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord turn his face towards you and give you peace. Amen and amen. Now may the grace touch your neighbor. Wish him all the grace of God. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Amen and amen. Amen. Shalom. God bless you. Tunaweza keti